Ahoua yuko pale, the MVP himself. Umeona eh? Ukitazama safu ya ushambuliaji wamekuwekea Koblan, wamekuwekea Mukwala. Pembeni akina Mutale wako pale wana compete. Kwa hiyo ukitazama kila eneo Simba wamejitahidi kugusa, yani kila position kuna wachezaji wawili mpaka watatu. Hiyo inamsaidia mwalimu kutotumia nguvu kubwa kuweza kuwa motivate hao wachezaji ili wajitume. Mwalimu anachokifanya ni kuingia kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia mchezaji gani ambaye anajitoa kwa asilimia 100, afu anamwambia wewe leo utaanza, wewe kesho unaanzia mbao ndefu. Kwa hiyo ni usajili mzuri. Cha msingi mwalimu anatakiwa kuwa mzuri zaidi kuweza kuwa connect na kupata matokeo chanya ndani ya muda mfupi.
Ansi, tumeona Simba kwenye usajili wao wachezaji wanne wote wazawa wameingia kwenye migogoro ya kimikataba. Hii ina tafsiri gani?
Ni soka la kibongo limekaa kivyetu vyetu kiukweli, kwa sababu ishu ya Awesu Awesu inajulikana. Awesu alikuwa na exit clause ya ilikuwa ni milioni 50, lakini ukitazama kwenye ile exit clause kile kipengele kinaendelea, tutakuruhusu Awesu kuondoka endapo timu inakuhitaji itatoa milioni 50 na kuheshimu mkataba. Shikilia hilo neno, kuheshimu mkataba. Sasa kilichotokea, Awesu alikuwa na mkataba mwaka mmoja na KMC. Simba wamemchukua pasipo kufanya negotiation na KMC. Ina maana kile kipengele cha kuheshimu mkataba kwenye ile exit clause wamekifanyaje? Wamekivunja. You understand? Ndio maana KMC wakamwambia Awesu, bwana, sisi hatutaki tena milioni 50, tupe 100 tukuachie kwa sababu umevunja hichi kipengele. Simba walitakiwa kuja mezani kukaa na sisi tuzungumze, walipe milioni 50 wakuchukue. Mashaka pia tumeona ishu yake, Lawi pia tumeona ishu yake. Kwa hiyo ni soka la kibongobongo limekaa kivyetu vyetu, yani kibongobongo. Yani amewahi kuzungumza Mheshimiwa Kikwete kwamba wakiiba wa kwenu na nyie nendeni mkaibe wa kwao. Kwa hiyo yani vurugu vurugu yani
Unaona deni kubwa la kiasi gani kwenye Simba msimu huu?
Deni ni kubwa, timu kubwa kama Simba haiwezi kupita misimu minne bila kutoa ubingwa. Tunazungumza sasa hivi ni msimu wa tatu mfululizo, hawana FA wala hawana ubingwa wa ligi wala hawana semi final CAF Champions League wala shirikisho. So wamefeli pakubwa. Msimu huu wachezaji wote ambao wamesajiliwa wana deni kubwa, wanatakiwa kudeliver consistency. Onesha leo, onesha kesho kutwa, onesha siku inayofuata. Hiyo ndiyo sifa ya timu kubwa, na kama wachezaji wote wataperform katika level ya juu, hakuna masuala ya migogoro, sijui nini, matatizo nje ya uwanja, sure Simba wanaweza wakacompete msimu ujao.
APR ni kipimo kizuri kuelekea Simba Day.
Pia wanacheza vizuri, pia nao wanajiandaa na mechi ya Champions League dhidi ya Azam. Kwa hiyo nao sio wanyonge. Akina Asai umeona wamesajiliwa, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mechi nzuri kwa Simba, ni kipimo kizuri sana. APR wanacheza as a team, yani tayari kuna muunganiko ule. Wanakutana na Simba ambayo wanajenga timu, wachezaji wazuri lakini bado hawaja connect vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ya kutazama.
Yeah. Sakata la Kibu limeshika sura mpya baada ya jana Simba kuposti taarifa kwa umma kwamba Kibu watamchukulia ninasema nidhamu, watamchukulia hatua za kinidhamu kwa kile ambacho kinaendelea, lakini kuna picha zinazotambaa mtandaoni kijamii kimeonyesha Kibu akiwa airport akikwea pipa, wengine wanasema Norway, wengine wanasema Denmark. Story ikoje? Na wewe umetuaminisha kwamba huenda sio anaenda kucheza, huenda Kibu akacheza Young Africans. Hii story ikoje?
Yeah. Kweli siku 7 zijazo zimebeba mengi sana. Yaani siku 7 kutoka sasa hivi zimebeba mengi sana. Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao, hiyo nakupa. Yeah. Hiyo nakupa exclusive. Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao.
Na mkataba na Simba
Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao.
na kachukua milioni 400 ya watu.
Inawezekana Kibu Denis akacheza Yanga msimu ujao.
Kwa nini?
Siku 7 zitaongea hapa.
Unaona Yanga wana uhitaji wa Kibu?
Kwa sababu ni mchezaji mzawa, anaweza kawasaidia. Lakini Gamondi kuna vitu inabidi aviweke sawa kwenye aina yake ya uchezaji. Winga sasa hivi tunakuhitaji uwe productive, assist, magoli. Sasa ukitazama Kibu msimu uliopita amefunga goli moja tu kwa mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi. Tusubiri siku 7 zina mengi hapa.
Kwa ina maana Kibu atakuwa mwananchi.
Siku 7 zina mengi.
Mkataba wake unazungumzaje? Lakini wakala meneja yake amekiri kwamba wamelipwa stake zao zote.
Eba.
Ndio maana nimekwambia siku 7 zina mengi. We baada ya siku 7 hizo nifuate mimi.
Baada ya kumalizika kwa siku
Za mikataba sijataka kuingia sana kuzielezea kiukweli, kwa sababu meneja yake amekuwa anazungumza, lakini mimi nakwambia kutokana na vyanzo vyangu mimi, kuna uwezekano Kibu akacheza Yanga. Kuna uwezekano Kibu akacheza Yanga. Ndio maana nimekwambia sijui.
atarudisha milioni 400 ya watu, kwa sababu watu wakubali.
Sasa hiyo sijui.
Young Africans tumewashuhudia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg kutokea pale Ujerumani, lakini leo pia atarusha karata yao ya mchezo wa pili wa kirafiki, lakini pia tarehe 28 atarusha karata yao ya tatu dhidi ya Kaizer Chiefs. Namna walivyotazama Yanga kwenye kikosi chao kilichoanza, mgeni tunaweza tukasema alikuwa ni Chama peke yake, baadaye wakaingia kina Dube, kina Baleke. Unazungumzaje fomu yake na unadhani kwa nini Gamondi alianza na Chama na si Baleke wala Dube?
Nadhani akina Baleke hawakupata muda mzuri wa kutrain kama hawa akina Chama. So mwalimu aliangalia wachezaji ambao wako fiti zaidi kuanza ile mechi, lakini ni pre-season. Baada ya Baleke na Dube kuingia, mfumo ulibadilika kutoka kwenye 4-3-3 kwenda kwenye 4-4-2. Duke Abuya akatoka kwenye midfield akaenda pembeni. Sheani na Andambwile wakasimama kama viungo wawili wa katikati. Afu pembeni tena una Max Nzengeli ambaye hao wote wana deliver crosses. Yaani una Duke, una Max, wote wanapiga crosses kwenye box. Kwenye box una Dube, una Baleke. Tuliona kabisa aina ya uchezaji wa Yanga inabadilika. Goli lilipatikana, Almanusura Dube naye afunge goli iwe 2-2. Ninachoweza kusema nimeitazama Yanga sasa ni msimu wa 3 mfululizo. Hii timu ina progress, yani kila msimu inapiga hatua. Msimu juzi wamefika fainali shirikisho, watu walisema ni fluke. Msimu uliofuata, kwa maana msimu jana, timu imefika quarter final bila Pacome, bila Aucho, bila Yao Yao. Wamecheza na Mamelodi dakika 120, I mean dakika 180. Mamelodi hawakupata goli na ilibidi Yanga apite kwa sababu goli la Azizi lilikataliwa. Bila hao wachezaji watatu na bado umeshinda dhidi ya Mamelodi, kama lile goli la Azizi lingehesabika. Inakuonyesha jinsi gani hii timu imekuwa ina progress. Kilichofanyika sasa hivi kwenye dirisha kubwa sio kusajili dhidi ya Mbeya City, sio kusajili sijui dhidi ya Tanzania Prisons, hapana. Huku kwenye ligi ya ndani ni kama Yanga washa dominate. Wamemsajili Baleke, Dube, Chama kwa sababu ya Mamelodi na Al Ahly.
Yanga
Wanaangalia zaidi michuano ya kimataifa.
kwa sababu ligi ya ndani tayari washakuwa making.
Miaka mitatu mfululizo FA wamechukua back to back, back to back. Sasa
Kiwango cha Baleke ingawa hajatambulishwa, lakini amefunga bao lake la kwanza katika mchezo wa kirafiki. Unadhani kwa nini Baleke hakutambulishwa Young Africans?
I think issue zake zilikuwa hazijakaa sawa, lakini nao ziko sawa, atatambulishwa, ni mipango yao. Mimi ninachojua Yanga wamemchukua Baleke kwa mkopo wa msimu mzima. Wamevunja mkopo wa Al Ittihad. Unajua Al Ittihad wamemchukua Baleke kutoka TP Mazembe kwa mkataba wa mwaka mmoja wa mkopo, walilipa dola 100,000. Kwa hiyo mkataba wake ulikuwa umebakiza miezi 6 na Al Ittihad. Kilichofanyika Yanga ni kuingilia kati, kuvunja mkataba wa Al Ittihad, kumalizana pia na TP Mazembe. Wao wamemsajili kwa mkataba mwaka mmoja wa mkopo.
Unaamini ngao ya jamii itakuwa ni mchezo bora kabisa kati ya Yanga na Simba? Tutashuhudia burudani pale Benjamin Mkapa tarehe 8.
Itakuwa ni mechi nzuri kutokana na ukubwa wa game. Lakini nadhani dabi bora ni ile ya raundi ya kwanza kwenye ligi na raundi ya pili, kwa sababu kama ni chemistry Simba atakuwa ishaipata vizuri.
Tutashuhudia pira kubwa likichezwa.
Ndio.
Maoni yako Hans, nani anastahili kuwa mchezaji bora NBC 2023-24?
I think Aziz.
Kwa nini sio Fei?
Goli 21, assist 8 au 9, utanisaidia. Superb.
Kwa nini sio Fei?
Top scorer, amefunga magoli mengi nje ya box, amefunga magoli mengi kiujumla, amefunga hat-trick 3, ana free kicks za kutosha, ame create big chances nyingi kuliko mchezaji yoyote. Ana deserve. I'm so sorry kwa Fei, amekuwa na msimu bora, lakini Aziz ameisaidia pia timu yake kutoa ubingwa. I think Aziz Ki ana deserve.
Kiungo bora
Fei akipewa itakuwa poa, kwa sababu naye ana deserve kupata tuzo msimu huu.
yoyote lakini ana deserve kupata.
Ndio. Cheza
Eneo gumu ni la beki. Beki gani bora msimu uliopita?
Ibrahim Bacca.
Kwa nini?
He was superb. Yani hata ukimwamsha mtoto mdogo atakwambia Ibrahim Bacca.
Tugusie za ndani kama unazo zinamhusu Manula.
Ishu ya Manula nitafute, yani baada ya hizi siku 7 ishu ya nani kikamilika ya Kibu, nitafute, tutaongea.
Shukrani.
Nashukuru sana.